BKT Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Muhammad Idi Uledi, mwenyekiti wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, halmashauri ya wilaya ya Ilemela. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2024. Kama mnavyoona ndugu watazamaji, kwenye TV online yetu hii Mchondo TV, kazi inaendelea kwenye kituo chetu cha afya cha wilaya ya Ilemela. Kazi inaendelea kama mnavyoona, bandaring tayari lipo ndani inaendelea, mafundi wetu wanaendelea kwa kasi kubwa, lakini jamvi tayari nalo tunaenda nalo endelea tayari. Mfumo wa njia za umeme tumekusha maliza, kwa hivyo kazi inaendelea na inakwenda vizuri katika kituo chenu cha afya. Niwaombe ndugu watazamaji, wadau wetu wa maendeleo, Waislamu na wasio Waislamu wanaotazama TV yetu hii Mchondo Online, tunaomba kwa hisani kubwa. Tuna mapungufu makubwa ya vifaa, hususan mchanga, kokoto kwa sababu zinahitajika, mawe, bado tunaendelea na majengo mengine, lakini kwenye jengo letu hili kubwa la OPD bado tunahitaji molam, kwa sababu kama mnavyoona hiyo floor ya pili bado kunahitaji ujazo kujaza molam na molam tip 15. Kwa hisani zenu tunawaomba ndugu zetu, yoyote yule atakayetusikia kwenye sauti hii, napopaza sauti hii, basi ajitoe kwa hali na mali kuwekeza kwa Allah na Allah atamlipa. Tunahitaji tupate molam. Ukiwa na trip moja ya molam, trip mbili, wewe tuletee material tu sisi. Lakini pia bado tuna mahitaji ya simenti, tunahitaji kwa sababu ujenzi kwa kweli unakwenda kwa kasi na vifaa vya ujenzi bado vinahitajika sana. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana tuzidi kushirikiana kwa umoja na mshikamano, tutafika na malengo yetu yatatimia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo letu hili litakamilika. Na hii yote ni juhudi yetu sisi sote, lakini pamoja na usimamizi mzuri na uongozi mzuri, hususan mwenyekiti wetu wa ujenzi wa mkoa Alhaji Mkiza, shekhe wetu wa mkoa Sheikh Hassan Musa Kabeke, kwa juhudi zote anazozifanya, na kwa kweli anafanya kazi kubwa, anafanya kazi kubwa. Mimi niwaombe yoyote ambaye haamini kama kazi hii inaendelea na kazi inafanyika, tunakuomba uje kwenye kituo, na hii kituo kinajengwa hapa Kiseke, Kiseke jirani na kanisa la KKKT. Njoo utakiona kituo na kazi utaiona. Kwa hivyo fedha zinazopatikana tunazigawa kwenye vituo vyetu vyote saba, lakini kile kidogo njooni muone kazi inayofanyika. Kazi inafanyika, tunaelekeza kwenye vifaa, tunaelekeza kwenye mafundi kuwalipa na kazi inakwenda. Kwa hiyo mimi nawaombeni ndugu zangu, tukishikamana, tukiwa wamoja, jambo letu hili la ujenzi wa vituo vya afya mkoa wa Mwanza kwenye mpango wetu mzuri wa maendeleo tutakamilisha mapema na malengo yetu yatatimia, na ninakuombeni sana kwa hisani zenu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu unayetutazama Mchondo Online TV, kwa majina naitwa Sheikh Hassan Yasini Mchondo, Sheikh wa kata ya Kiseke, ambapo ndipo kituo cha afya kinajengwa katika eneo hili, lakini mwenyekiti wa idara ya tablighi na dawa mkoa wa Mwanza. Kama mnavyoona kazi inaendelea, lakini mapungufu ni makubwa. Na mimi niombe mashehe wote wa kata, niwaombe mashehe zangu wa kata kwa kuwaomba, na baadhi ya maimamu na baadhi ya ndugu zetu, hebu tuhamasishane jambo hili, kwa sababu jambo hili ni jambo ambalo lisimtazame mtu mmoja, kwamba shekhe wa mkoa ndio mwenye jambo lake, au shekhe wa wilaya ndio mwenye jambo lake, au mratibu ndio mwenye jambo lake. Kwa kweli jambo hili haliwezi kuleta maana, na kwa sababu imefikia mahala kuna watu hatutaki hata kulizungumzia swala la ahlul khairi. Hebu tuzungumzieni swala la ahlul khairi, tukiwazungumzia watu na tuwahamasishe ili waweze kuona umuhimu wa hili, kwa sababu hapa tulipo, maanake kokoto hizi zinaendelea kuisha, lakini tayari kwa sababu eneo hili ni kubwa, eneo la pili hili kuna shimo kubwa, panahitaji molam 15 trip, na hii yote ni fedha. Kwa hiyo tunaomba kila anayetutazama, kwa sababu jambo hili ni la kuwekeza kwa Allah, na kuwekeza kwa Allah kwa sababu duniani inawezekana usiosifiwi, usipewi chochote, lakini tayari unaambiwa utapewa thawabu na Allah, utaingizwa peponi.
Lakini hebu idhanie kwamba ndivyo ilivyo, hasa kwa wewe kiongozi ambaye ni kiongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ni kiongozi katika jamii. Maana viongozi, hata mume pia kwenye jamii yake pia anaitwa kiongozi. Kwa hiyo tunakuombeni kwa pamoja, ndugu zetu mliotutazama, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, jambo hili ni jambo la kijamii, lakini ni jambo ambalo pia tunasaidia serikali yetu pia, kwa sababu tayari serikali peke yake haiwezi. Ndio maana taasisi pia zikawepo na serikali ikaruhusu na taasisi binafsi ili ziweze kufanya. Kwa hiyo naomba shima alaikum katika hili ambalo lilipo, kwa sababu vinginevyo tunaweza kazi ikasimama, na kazi ikisimama maana yake hakuna atakayelaumiwa. Lakini je, kwa harakati hizi na namna unavyoona, kuna sababu za kusimama kazi kwa ajili ya Mola Mtupu 15, au kuna sababu ya kusimama kazi kwa sababu labda ya kitu ambacho tayari kinawezekana kila mmoja? Inshallah, mimi nakushawishi na najishawishi mimi mwenyewe, lakini nakuhusia nafsi yako na kuihusia nafsi yangu pia ndani ya mwezi mtukufu huu wa Dhulhijja, lakini pia Muharramu, kuna faida kubwa mtu anayetoa sadaka. Kuna faida kubwa kwa mtu yoyote ambaye atakayeguswa akatoa hata 100. Hebu jitahidi basi ulete hata 100, maana tukipata 100 100 100 100 tunaweza tukapata Mola na jambo hili likaendelea. Inshallah, nakutakia utekelezaji uliokuwa mzuri na usikilizaji uliokuwa mzuri, ili mimi na wewe mkono kwa mkono mpaka peponi, na shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza tukimsapoti tukaunga hii juhudi zake, pia na sisi kwa pamoja tutakuwa pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya pepo. Na tusioni ubaya, kwa sababu anasema Allah, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habati ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulati mi'ati habba. Anasema mfano wa mtu ambaye anayetoa 100 kwa ajili ya kuimarisha dini, na hii pia ni kuimarisha dini katika jambo hili la kituo cha afya. Ni sawa sana mtu aliyelima matuta 7 na kila tuta moja akaweka mbegu moja na mbegu moja akatoa mbegu 100, kwa maana mbegu tuta 7 ni mbegu 700. Kwa hiyo shima alaikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.